Jiandae Mheshimiwa Kundo, jiandae Mheshimiwa Bashungwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika kamati hii ya miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuchangia kwenye eneo la TANROADS, hasa kwa kuwa ninatambua umuhimu mkubwa wa miundombinu ya barabara ndani ya taifa letu katika kuchangia pato la taifa lakini na kipato cha mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa kuna changamoto sana katika miradi ya barabara. Na laiti hata kama angesimama kila mbunge hapa, hata tukaanza kumuuliza mbunge mmoja mmoja hapa, kila mmoja atazungumza changamoto ya barabara kwenye eneo lake, kwa sababu hii imekuwa ni changamoto ya nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, zaidi ya 80% ya mizigo na abiria ndani ya nchi yetu wanatumia barabara. Hivyo barabara tunajua ina mchango mkubwa katika kuchangia pato la taifa letu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kama walivyoendelea kuzungumza wajumbe wengine wa kamati, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya fedha za miradi ya maendeleo ndani ya TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii imepelekea miradi mingi kutokukamilika kwa wakati na miradi mingi haijatekelezwa kabisa kutokana na changamoto ya ufinyu wa uhaba wa fedha ndani ya hii TANROADS. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini changamoto hii ya uhaba wa fedha, changamoto hii ya uhaba wa bajeti ya miradi ya maendeleo ndani ya TANROADS imeleta athari kubwa, na athari hizi zinaonekana na tumeendelea kuzishauri kila tunaposimama kwenye bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, athari kubwa ambazo tunaziona ni kuongezeka kwa gharama kubwa ya miradi. Miradi imekuwa ikiongezeka gharama kila kunapoitwa leo kutokana na ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana madeni ya wakandarasi na wahandisi washauri yalikuwa ni bilioni 701, lakini mpaka sasa ninavyozungumza madeni ya wakandarasi na waandishi washauri ni bilioni 889. Yaani kila kunapoitwa leo figa inaendelea kuongezeka, gharama ya miradi inaendelea kukua, mwisho wa siku tunatekeleza miradi kwa gharama kubwa sana. Hizi fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kodi za Watanzania. Mimi nadhani hata Watanzania wanahuzunika wanaposikia hizi taarifa huko nje. Hali sio nzuri. Kuna wakati ni lazima tujifunze hata kwa mataifa mengine wanafanyaje katika kutekeleza hii miradi ya barabara. Mbona kuna maeneo gharama haziongezeki, lakini sisi kwenye nchi yetu gharama zinazidi kuwa kubwa. Leo tunazungumza mwaka huu 2024, hii ni Februari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tusishangae kufika Disemba hii figa ikawa imeongezeka kutoka kwenye bilioni 889 huko tutaenda kwenye matilioni. Mheshimiwa Naibu Spika, hii hali ni mbaya, hali hii ni mbaya mno, na kwa asilimia kubwa miradi inakwama, lakini ukiangalia inaendelea kutekelezeka, na kama kuna miradi inaendelea kutekelezeka na mingine imeshatekelezwa, hii ina maana bado tuna tatizo kubwa kwenye swala la madeni ya wakandarasi na wahandisi washauri. Ni lazima kama serikali tujipange ni namna gani tunakabiliana na hii changamoto, kwa sababu hakijaa kilio cha leo. Kila tunaposimama, mimi nina kumbukumbu kwenye michango yangu, kila ninaposimama nazungumzia swala la wakandarasi. Madeni ya wakandarasi limekuwa ni tishio kwa taifa letu. Ni lazima serikali tuone ni namna gani tunakabiliana na hii changamoto, ikiwa ni pamoja na kutenga bajeti ya kutosheleza kwenye wizara, kwenye TANROADS, ili tuweze kuziepuka hizi changamoto, kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda kuua uchumi wa taifa letu kwa mikono yetu wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie kwenye changamoto ya bajeti ya kibajeti kwenye swala la TANROADS. Tumeendelea kusema hapa mwaka 2000 katika bajeti ya 24, 23, 24 tumepitisha trilioni 1.4 kwenye miradi ya maendeleo. Hali sio shwari. Kila mtu nimesema akisimama hapa ataelezea uhalisia kwenye mkoa wake. Barabara zinakatika, madaraja yanabomoka, hali ni mbaya, mawasiliano yanakatika, hasa ukizingatia kwa hali ya mvua tulionayo sasa hivi. Hali inazidi kuwa mbaya kwenye maeneo ya barabara na fedha hatuna. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kuvuka na kutoka salama hapa ni lazima tutenge trilioni 5 ili ni trilioni 3 iende kwenye maendeleo ya barabara, iende kwenye miradi ya maendeleo ya barabara, na trilioni 2 iende kwenye barabara. Zimetengenezwa kwa fedha nyingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuliangalie hili. Hali ni mbaya sana kwenye maeneo yetu. Lakini naomba nizungumzie jambo la pili. Naomba nizungumzie jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la fidia kwa wananchi. Swala la fidia kwa wananchi ambao wamepitiwa na miradi hii ya barabara. Ukitoka Tunduma pale ukapita kwenda Rukwa pale, ni miaka ya 2000 huko, wananchi walishacholewa X za kijani huko na wakaambiwa serikali wanakuja kuwalipa fedha. Wananchi hao wamekaa wakisubiri serikali ije iwalipe fedha. Hawawezi kuyaendeleza maeneo hayo, hawawezi kufanya chochote kwenye hayo maeneo, hawawezi kuendeleza shughuli zozote. Mheshimiwa Naibu Spika, tukizungumzia miaka 2000 ni umri wa mtu sasa hivi, mtu mzima huyo ameolewa sasa hivi ana watoto. Hii hali ni mbaya. Hebu serikali mtuambie kama mna uwezo kweli wa kulipa gharama za fidia kwa wananchi hawa, ili ikiwezekana kama serikali mtashindwa, wananchi mwape ruhusa ya kuendeleza maeneo yao. Haiwezekani, kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia tu gharama za ulipaji. Je, hao wananchi mliowacholea X za kijani mna uhakika wa kwenda kuwalipa? Na kama uhakika haupo, waambieni wananchi wayaendeleze hayo maeneo. Tusiwakwamishe wananchi wetu. Hali sio nzuri. Wananchi wanalia huko, hawana tumaini kabisa kwamba serikali je itakuja. Mwisho wa siku isikatokea serikali mnawaambia hao wananchi endelezeni maeneo yenu. Hivi miaka 20 umemchelewesha mwananchi hajafanya chochote, utamlipa fidia? Waambieni wananchi ukweli. Kama serikali hamna uwezo wa kuwalipa fidia, wayaendeleze maeneo yao kwa kufanya shughuli zao kama kawaida, kuliko kuendelea tu kuweka X zenu za kijani pale na hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, hii hali inawaumiza sana wananchi wetu. Hali hii inawaumiza sana wananchi wetu, kwa sababu mwisho wa siku wamebaki tu wanayatazama maeneo, hawawezi kufanya chochote. Hii sio sawa, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ili tukomeshe haya, tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya Wizara ya Ujenzi iongezeke sasa hivi ili tuweze kuona matokeo yaliyo mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Mkumbo, sheria PPP iko kwako. Mheshimiwa Kitila Mkumbo, sheria PPP iko kwako. Wacheni TANROADS watengeneze barabara zilizoharibika, barabara mpya jengeni kwa pesa za PPP. Kundo, jiandae Mheshimiwa Bashungwa, jiandae Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia fursa hii ili niweze kuchangia taarifa ya kamati ya miundombinu. Lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, mapinduzi ya sekta ya mawasiliano yanachangiwa